Busy sana na simu au ndo?
Mi acha niweke pembeni, maana unakaa na watu wa nyumbani wa hapa karibu re, alafu unaongea na watu wa mbali, alafu kwa hela sio bure.
Alafu eti
Shati lako kali mwanangu.
Asante sana, nashukuru.
Nani huyo?
unahisi unaongea na mtu
Jamaa mmoja yuko Uswahilini tu.
Ah, kwa hiyo hutaki kumpa promo?
Ah, kiukweli yani bado hana nani, yani hajajiwezesha bado kikubwa yani.
ana jina.
Sikajiwezesha kwa kukushonea shati shehe.
Yani sijui nisemeje, hana kitu cha kusema kama labda nimtaje labda jina tu.
Si shati lake hilo hapo kwa kushonea, hana kitu vipi tena?
Ah, labda sijui wewe unachomaanisha
Yaani Muba anaongelea designers.
kumpa max ya
Wakati wewe ulimuuliza nani amemshonea shati.
Shati lako zuri sana, amejitahidi sana hata kama hana jina.
anaitwa Francis.
Francis, nice guy.
Yes.
Ni mbongo?
E, mbongo kabisa.
Okay. Sijui ndio huyo ananipigia simu Francis.
Wewe sasa ndo uzuri wenyewe sasa. Wewe mtu umjui kapataje namba yako ya simu mshikaji wako?
Mi simjui lakini ananijua au uongo? I'm the best.
Mbona taa kwako kali sana, nimelipenda.
Acha promo hizo.
Sorry, it's Gap.
Aha.
Hata lako kali John.
Joni,
Fresh.
Street
sasa
Street Solo hawa sisi.
Soul nini?
Unajua tena washikaji kwa pamba kali.
Nice one. Metisha.
simumuona leo alikuwa ananiambia mimi wewe visuali vyako, sasa angalia yeye alivyovaa leo sasa.
Afu toa kamba hiyo. Mpya nini she?
Kama hivi. Kwani Street Solo washakuwa na kitu cha zamani
Itakuwa mpya eti?
Yeye leo visuali vyako.
sasa. Kwa mfano.
Ah, leo tumeingiliwa.
Ese, karibuni wazee.
Bro, vipi?
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Karibuni ese.
Ah, kwa sababu tunajua safi mzima.
Karibu hapa bwana.
Fresh kabisa.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Karibuni
Karibuni mkae.
Sawa sawa.
sana, karibuni hapa.
Karibuni viti.
Habari za kazi jamani?
Nzuri tu.
Zote zako hizi.
Ah,
Kuja hapa. Tapokea mimi hapa.
Alafu zote mitaji.
watu wako busy sana hawa.
Hii simu kompyuta.
Zote mitaji.
Hello. Se. Kubwa makubwa wallahi. Napenda vitu vikubwa.
Zote mitaji ya sasa.
Kama mimi vya upepo. Ah, tuko vizuri. Karibuni sana. Mimi naitwa Salama.
Asante.
Yule rafiki yangu anaitwa John. Huyu rafiki yangu anaitwa Muba.
Sawa sawa.
Mimi Eli Ngwala.
Eli Ngwala.
Yeah.
Naitwa MC Kimela au MC Kim au
MC Kim.
Kumbe nilisahau wenyewe.
Babyface.
Sijakusahau.
Au baby face.
Au baby face.
Lazima uanze na MC.
Au baby face.
MC Eli Ngwala.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini sijakusahau pia.
Yeah.
Hata Kim pia sijamsahau.
Okay.
Lakini inabidi tufanye kama formality kwa sababu sio watu wote wanawafahamu.
Yeah, okay.
Najua watu wengi wanawafahamu kwa sababu msha sherehekesha mambo mengi sana. Sema sio wote, au sio? Kwa hiyo ni vizuri tukifanya formality.
Yeah.
Yeah.
Karibuni.
Sawa.
Hapa ndo Mkasini.
Asante sana. Okay.
Naona wote hamna nywele. Tungetengeneza kucha lakini kiti chetu kibovu. Kwa hiyo tuendelee tuna mazungumzo, au sio?
Sisi tulipita tu tumesikia saluni nzuri tukaona ngoja
Haina shida.
Mje hata kuona.
tuangalie hapo ndani pana nini, mbona watu nje wanaisema vizuri sana hii.
Naweza mkatuletea maharusi pia.
Ah,
Yeah.
Au sio?
ah,
Yeah.
Why not?
yeah.
Okay, nataka niulize swali la kwanza.
Yeah.
Kwenye misiba siku hizi pia kuna ma MC. Hili ni swali sijui la kizushi ama ni vyovyote vile. Nataka mniambie kama ni sawa, na pia MC hasa kazi yake ni nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya raha tu ama kwenye raha na shida? Yote anaweza kanijibu.
Ah, kwanza lazima tutambue kwamba MC ni kazi.
Sawa sawa. Na heshima zote ziko hapo.
Ziko hapo, ndio.
Yeah.
Na kama MC ni kazi, kwa hiyo anafanya kazi mahali popote. Kama vile mtu yote tu ambavyo anachukuliwa kwenda kutibu mgonjwa kama nesi tuseme huku na kule, lakini MC naye anachukuliwa kwenye shughuli zozote. Kwa hiyo baada ya kuwa kazi, kwa hiyo watu nao vile vile wanahitaji sasa kwamba kwenye msiba anahitaji shughuli yangu iendeshwe vizuri, kwa sababu anaamini MC atapeleka ratiba vizuri kwa kuzingatia muda, kuzingatia yani vitu vyote vinavyotakiwa protokali kufuatwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana anachukua MC naye anakwenda kuendesha msiba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakiona hicho.
Bwana Eli, wewe ni katibu wa chama.
Ndio.
Naomba uniambie kwanza chama chenu kinaitwaje?
Chama chetu kinaitwa Sherehe Arts Association. Kwa kifupi SAA.
Sherehe.
Yeah.
Endelea.
Yeah, na hicho chama kilianzishwa mwaka 2001. Ndio rasmi kabisa kilikwenda kuanzishwa. Na kilikwenda kupata usajili kutoka Baraza la Taifa la Sanaa, Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ni BASATA ya.
BASATA.
Ya usajili huo tulipata mwaka 2003, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 5 ya mwaka 2003.
Okay.
Ya, na tumepata usajili huo chini ya sheria namba 23 ya mwaka 1984.
Kwa nini mliamua kuanzisha chama?
Tuliamua kuanzisha chama, nia hasa ya kuanzisha chama ilikuwa ni kuwaweka pamoja washereheshaji wote. Ya, ninapozungumzia washereheshaji maana yake ninamaanisha kwamba kuna ma MC, kuna MCs, kuna waoka keki, kuna wapiga picha za mnato, picha za video, kuna waoka keki, kuna wapambaji ya
Wapambaji, na sasa hivi tunakwenda mpaka wamiliki wa kumbi za harusi na sherehe mbalimbali.
za sherehe.
Kwa lengo kubwa lilikuwa hilo, na ilianzia wakati wa mwenzetu mmoja alipata msiba, MC Njewele, Patrick Njewele alipata
Patrick Pius Njewele,
Okay.
msiba wa babake,
baba yake.
Mungu amrehemu.
na baada ya siku tatu kama tatu au nne mamake naye akafariki. Sasa tukaangalia mzigo huu wa ghafla ghafla siku tu chache hizi, alafu unawezaje? Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa kuanzisha kitu ambacho kitatufanya tuwe pamoja, tukae pamoja, tuwe tunajadiliana mambo yetu kwa pamoja na kuwa na sauti moja kuongelea pale tunapoona kuna swala limetokea.
Pamoja. Lolote.
Na hiyo hasa ilitokea kutokana na ule mwitikio wa wanafani, jinsi ambavyo tuweza kuattend ule msiba.
Yeah.
Okay.
Basi tukaona kwa nini tusifanye kitu kama hiki.
Sawa sawa.
Tukaona
Mara nyingi sana watu wanavyokuwa wana join kwenye ushirikiano kama wenu nyinyi ambao mmeuanzisha, kuna baadhi ya watu wanakuwa labda wanaingia mwanzoni, baadaye wanakuta wanaona kama vile alikosea au hawataki huo ushirikiano tena uendelee kama mwanzo, vinakuwa
Au vitu alivyovitegemea havikutokea.
yeah.
havikutokea. Nyie kwenu imekuwaje?
Changamoto hizo zipo. Kuna watu kweli, kuna washereheshaji kweli ambao wanaamua kujoin kwenye chama, tunakuwa nao baadaye anafikiria, naona akisema kwamba yaani anaona kama vile kitu ambacho alikitegemea hakipo, anaamua kuchomoka.
Asepe.
Mwingine sio kwamba anakuja anaona kile kitu hakipo, hapana, bali anakuja ili chama kimfanyie kitu fulani kwa kipindi kile. Kwa mfano anataka kuoa, anajua kabisa hawa nikioa nitakuwa pamoja nao. Kwa hiyo anakuja pale kweli kama washereheshaji sisi tunamfanyia vitu vyote vile kuhakikisha kwamba shughuli yake inakwenda vizuri. Akishafanikiwa pale tu anaondoka.
Anapotea.
Mnachomoka zenu.
Kwa hiyo changamoto hizo zipo. Yeah, zipo.
Sasa mtu kama huyo mnamchukulia vipi? Kuna kitu chochote, kuna adhabu labda?
Hapana. Akiamua kufanya kitu kama hicho, yeah, tunasema yeah, exactly.
Anafunzwa na ulimwengu au sio?
Kuja na ulimwengu, yeah.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa kitchen party.
Yeah.
Huwa mnaalikwa pia?
Yeah, huwa tunaalikwa.
Kitchen party si ya madem tu lakini?
Sasa hapo
Yeah, ni mademu tu, lakini siku hizi mpaka mamena nao tuna attend, imebadilika.
Imebadilika kidogo kwa sababu
Hebu tuongelee kwanza kitchen party, historia yake na jinsi ilivyobadilika na mpaka sasa hivi.
maana kitchen
Na kama
Huyu
party sasa
hamtojali mtatuelezea kinachoendelea mle ndani.
mshikaji anatendi sana kitchen party, labda kidogo atakuwa anazungumza hivi sana kwa.
Shekimu,
kwenye kitchen party kuna na masinema.
unajua twende kwenye ukweli. Unanifunda mimi kuhusu mwanamke, lakini anayenifunda ni mwanaume mwenzangu. Anamfahamu vizuri mwanamke kweli? Yaani anajua ile kweli, kwa sababu ni vyema mimi niambiwe na mwanamke kwamba baba, sisi wanawake tunapenda 1 2 3 4 5. Kwa hiyo na sisi sasa hivi, kwa sababu ukiangalia zamani ilikuwa kwamba wanaenda kina mama tu wenyewe, wanaambiana kule na nini, lakini ukiangalia sasa hivi kuna kidogo, mimi naweza kusema kama kidogo kama ndoa zinatikisika kidogo. Unaweza kukuta umeendesha shughuli ya watu unaendesha shughuli ya watu wako, baada ya miezi miwili mitatu kupiga simu unasema tushaachana.
So kidogo she ndoa hazidumu.
Ushaachana tayari.
Sasa ile nao tukaanza kuliangalia sisi vile vile. Unajua raha iliyopo saa, niseme ukweli saa, ni kwamba tuna semina kila mwaka, si chini ya 2 au 1. Na zote tunaleta watu kutoka nje kwamba jamani, hebu njooni tuambieni pengine tunakosea wapi, wapi hatuendi sawa, wapi pana matatizo. Kwa hiyo anaweza kuja mtu mmoja na nyingine tunakwenda tu za maisha kawaida, labda ukimwi, ili kuna sisi ni binadamu vile vile, na nyingine nyingine na nyingine za kwetu wenyewe kuhusu uendeshaji tu labda biashara zetu. Lakini unakuta kuna nyingine tunaleta mtu specific kabisa yaje kutuambia tu wapi tunakwenda wrong. Kwa ndio hizi zikafika mahali wakasema, kwa nini na nyinyi wanaume msio mnaenda kwenye kitchen party na kujaribu kutoa maada kuhusu wanaume kama mwanaume mwenyewe?
Sasa.
Yaani badala kusikia kutoka kwa mtu maji ya dafu, raha yake uyanywe kwenye dafu lenyewe, na utamu wa ngoma uingie uicheze au upewe
Mwenyewe she. Ucheze.
Ukacheze mwenyewe
na yule mwenyewe na
Ehe, subiri kidogo. Kwa hiyo ukienda huko shehe, labda mara nyingi topic zinakuwa ni kuhusu nini ambazo zinajirudia mara kwa mara. Tusaidie kidogo Bwana Kim, darasa. Ukienda huko kwenye kitchen party, vitu gani huwa vinazungumziwa mara kwa mara? Wewe kama mwanaume ukienda kwenye kitchen party, mara nyingi huwa unawaambia nini wanawake?
kitchen party.
Mara nyingi nawaambia kuhusu ndio.
Labda kama hujaongea, naomba usiache kitu. Kwa sababu yaani usiache kitu, ongea kila kitu yani. Unaelewa kwa nini?
Vipi, hebu tulia bwana wewe.
Haya sawa, endelea.
Nimeulizwa mimi Shakibu, wewe vipi bwana?
Anakuambia usiache kitu.
Yaani usiache kitu yani, ongea kila kitu.
Unajua kule mara nyingi kama mimi naweza kuitwa tu kwenda kueleza ni labda mwanaume ni mtu wa namna gani. Bi harusi unakwenda kukutana na mwanaume, mwanaume anapenda nini? Mwanaume anataka nini? Mwanaume anapenda kubembelezwa, mwanaume anapenda kusikilizwa, anapenda heshima. Kwa hiyo yale unamwambia kwa mifano, unamwambia kwa njia nzuri nzuri ili akikaa ajue kwamba kumbe naenda kuanza maisha. Na ninapoenda kuanza maisha kumbe mwanaume anapenda kusikilizwa. Mwanaume hapendi kulazimishwa. Unajua tuna vitu hivyo viwili kwamba mwanamke anaweka kitu rohoni, mwanaume anaweka kitu huku.
Sasa hapo ndo tunapokuta kwamba mwanaume yeye anaweza akakaa na mzigo kichwani asimwambie mtu. Akaumia nao tu mwenyewe anakufa na tai shingoni. Lakini mwanamke kishakaa hapa atakata mtafuta Salama atamwambia bwana, mimi mshikaji ananizingua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unasemaje? Salama atamwambia basi ufanye hivi na hivi. Na unaweza ukamuuliza kwamba vipi, akamwambia Salama akaniambia lakini bado sijaridhika, lakini nashukuru kwamba nimeshalitoa. Kwa hiyo kuna vitu tunawaambia mle kuhusu kitu kizima anachotakiwa kwenda kuishi na nini. Na siku hizi kumeanzishwa hata hizo begi party.
Umeanzisha?
Begi party, kuna begi
Ehe.
Kuna big party.
party zinazo siku hizi. Sasa hivi tunachanganyika. Zamani tulikuwa tunaona ni akina mama sana. Lakini sasa hivi
Japo lakini pamoja nayo pia big party yenyewe bado imebebwa na kina mama.
Ehe.
Hiyo inakuwa iko vipi? Hiyo sijai kuisikia shehe.
Begi pati sio nakuwa kuna lile nani?
Ya kumwelimisha mtoto wa kiume eti jinsi
Yeah.
Mtoto wa kiume na yeye vile vile anaambiwa akaishije na mkewe.
ya kuishi na mke wake. Mimi tatizo langu liko hapa.
Sasa je, kuna uwezekano wa kunialika? Subiri kidogo, naomba request hapa. Naweza nikapata hata mwaliko kidogo kwenye zote zote, tukaenda tukaona jinsi mnavyofanya kazi yenu. Hatuji na kamera, nakuja tu mimi mwenyewe.
Kama mapenzi yako yatimizwe.
Au sio? Mimi na inshallah.
Na wewe pia unapewa mada ya kuongea muda huo.
Ah, mimi hapana. Mimi kazi yangu hapa.
Aongee, amesema anakuja.
Yeye mtazamaji tu.
Mimi kazi yangu hapa.
Hapana, hapana, lazima yaani
Kama ameenda kuangalia sinema.
Kwa nini atazame?
Sasa naongea nini? Mimi ninachokijua sijawahi kuolewa anti, eh? Mahusiano yangu hayadumu, yamekaa kaa kimo cha kuku.
lilo pale unaongea lilo unalijua mpaka sasa hapo ulipo unaliongea bila shida.
Yako tu.
Umepitia mengi humu duniani, umeona mengi.
Kidogo si haba, si haba. Anyway, kabla John hajaendelea, nataka mniambie sheria namba 5 za kuwa MC na kuheshimu kazi yako. Kwa maneno yenu wenyewe. Wewe utaniambia za kwako unazozijua wewe na wewe utaniambia za kwako Elly. Sheria namba 1 ni nini?
Kwanza sheria namba 1, we mwenyewe ujitambue kwamba unaweza ile kazi, sio tu unaingia afu huiwezi ile kazi kwa sababu una maneno mengi.
Kisa una maneno mengi.
Hapana. Unajua MC nao una taratibu zake. Wewe unaenda kuendesha shughuli ya watu na wamekupa ratiba yao. Sio unafika pale unaanza kunani. Hiyo ni sheria namba 1.
Sheria namba 2 Elly?
Sheria namba 2 ya MC lazima uwe msikivu. Lazima uwe msikivu. Ya uwe msikivu kwa wateja wako. Ujue wanataka nini na hawataki nini. Ni vizuri zaidi kuwa msikivu katika hilo.
Sheria namba 3?
Uwe smart. Kuanzia msafi wa
Msafi yani.
Yeah.
kimwili na msafi hata huku wa kusoma watu wako na kujua watu wangu hapa sasa hivi labda shughuli kidogo kama inataka kushuka, sasa mimi nakwenda na warudishije?
Na mpaka kichwani.
Nifanye nini hapa kuwafanya watu wangu warudi? Kwa ukiwa smart huku na vile vile muonekano wako uwe smart.
Safi.
Yeah.
Namba 4.
Namba 4 ameniingilia kidogo kwa jinsi alivyozungumza, kwa neno alizungumza, sasa huwezi kuniingilia, lakini nitaka kusema kwamba
Basi siwezi kukuingilia bwana.
Amekudandia.
uwe na mvuto. Hata kama una sura kama MC Kim, lakini lazima uwe na mvuto kidogo mbele za wateja wako.
Na mimi baby face bwana, nimesema bwana naitwa MC Kim, MC baby face.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Na ya 5 na ya mwisho?
Yeah.
Ya tano na ya mwisho, mimi napenda kusema uipende ile kazi. Uipende. Yaani unajua kuipenda, yani uipende ile kazi. Na uchukulie ni kazi. Usichukulie tu ni kwamba ni kupoteza muda. Penda ile kazi.
Okay.
Ukiipenda utaifanya vizuri, utaperform vizuri.
Okay. Nataka tuzungumzie changamoto ambazo mnazipata kwenye chama. Ukiachana na kwamba watu wengine wanakuja, wanakaa, wanachukua michango alafu wanakimbia. Sawa eh? Nyingine ambazo pengine zinakwamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vitu ambavyo vinawawia ugumu kwenye chama chenu ni vitu gani? Kama mwenyekiti, kama katibu mkuu.
Niseme tu kwamba vitu kama hivyo, kama nilivyosema, changamoto zipo na vitu kama hivyo vipo ambavyo vinatuia ugumu wakati mwingine, na hasa kwa wale washereheshaji wenzetu. Unajua, kama unavyojua kila mmoja ametoka kwa baba yake na mama yake.
Naam.
Kwa tabia zina tofautiana na makabila pia yana tofautiana. Kwa hiyo niseme tu kwamba vitu ambavyo vinatuia ugumu, yani si nizungumze kivipi kiundani zaidi. Vitu ambavyo vinatuia ugumu zaidi katika utendaji wetu niseme, si ndio? Utendaji wetu wa kazi. Ni ile tu wanachama wengine kutokuwa active katika yale mambo ambayo tunakubaliana kimsingi. Unajua ma MC wale wengi kila mmoja anajiona kwamba anajua zaidi ya mwenzake. Lakini kumbe pale unatakiwa kwamba ujione kwamba wewe ni sawa na mwenzako.
Na mwenzio, na pengine hujui uko pale kwa ajili ya kujifunza.
Ya, na yale makubaliano yenu yanatakiwa yawe mamoja, kwa maana ya kwamba mwe kama vile mnapita katika njia moja. Sasa unaweza kufika kwa mahali kwamba wewe unapita njia hii, yeye anapita njia nyingine, anaona kwamba
Nyingine.
Labda tuseme lingine
yale mambo yako yale ni sawa sawa na kusema kwamba hayaeleweki au si niseme vipi. MC Kim anaweza akanisaidia kwa nani zaidi.
kumsaidia katibu wangu hapa. Unajua kuna saa mnataka kumove, lakini kuna watu wanazunguka kando wanaenda wanaongea tofauti kuhusu nyinyi. Nyinyi mnataka kutoka kwenda kuonana na watu zaidi ili waweze kuwatambua na kuwafahamu.
Yeah.
Lakini kuna watu wanakwenda wanaanza kuwaua, tunasema Wanawasilibia huko kwamba watu wako hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanarudi nyuma. Unakuta kuna sometimes kuna wanachama wanataka kuongezeka, na kuongezeka kwa wanachama ina maana na sisi tunazidi kukua.
Kwenda juu.
Sasa unakuta watu wanaua, wanaongea vitu ambavyo sivyo.
Kuwa, yeah.
Mimi nipende kuambia saa malengo yake ni makubwa sana. Wanapenda yani moja ya kitu kikubwa ni kutaka kuhakikisha kwamba tunaunganisha wanafani wote wanaohusiana na hili swala la sherehe nchi nzima.
Ushereheshaji.
Tunashukuru kwamba tumepata Morogoro, tumepata Dodoma na Tanga.
Na Tabora sasa.
Tunazidi kwenda na Tabora sasa hivi tunakwenda.
Masharti gani yapo ili mtu aweze kujoin kwenye crew hiyo nani yenu, huo muungano
Kwenye crew, kwenye group lenu.
Kwenye chama chao, sio crew.
wenu yani?
Sharti kubwa ni lazima uwe mshereheshaji, uwe mwanafani katika hilo eneo.
Yeah. Unapamba, unapika, una MC,
Yeah. Uwe mpambaji, uwe ni mpishi, uwe
Kuna fee.
Kuna fomu unajaza
yeah.
Yeah, fomu ipo.
Kuna form, yeah, yeah.
ndio hayo nayosema yani.
Unataka kujaza bwana?
Yeah.
Kuna watu wanaangalia labda wanataka, kwa hiyo labda kuna fomu
Tukupe, tunatembea nazo sisi.
Ngoja.
Acha nikuulize swali wewe.
Yeah.
Hivi unafikiri MC kwa mwezi anatengeneza shilingi ngapi?
kwa mwezi, inategemea na shughuli yenyewe sasa.
Hapo sasa.
Bobu, we ni jibu. Wewe ukiwa umeshategemea na shughuli yenyewe na kila kitu.
Kwani sasa ni MC huyu?
Okay, ngoja kwa tathmini tu.
Nimemuuliza tu swali.
Labda tufanye kwa mwezi, amepiga ameenda kila weekend, kuna harusi kila Jumamosi, ziko Jumamosi 4.
Weekend Jumamosi 4 tuseme.
Hao wanapiga hela.
Kama shilingi ngapi?
Wanapiga hata wanapiga hata milioni 8, labda kila Jumamosi moja milioni 2 kima cha chini yani. Kwa hiyo milioni 8 anapiga kwa mwezi.
Okay. Kiasi gani mnatengeneza roughly?
Inshallah.
Inategemeana.
Inategemeana.
Na unajua kila shughuli, kila mshereheshaji ana nani yake, ana target yake. Yeah, na ana kiasi chake, kiwango chake kutokana na wale watu.
Na bei yake.
Kuna sherehe zingine tunafanya bure kabisa. Yeah. Kuna sherehe zingine ni bure kabisa.
Najua sherehe ya kanisa utachukuaje hela sasa?
Kuna sherehe, kuna sherehe kwa mfano kama hivyo unaenda kusherehesha au unaenda kuhamasisha kanisani.
Kanisani.
Yaani unavyoambiwa tuna baba paroko pale au una mchungaji, yani mwenyewe tunanyenyekea tu, sasa mchungaji, mimi nitakuja jinsi nilivyo, nitafanya kazi. Hiyo Jumapili au Jumamosi ujue imepita hiyo. Hakuna utakiingiza.
Na unajua viwango hivi vinategemeana na watu wanavyokuangalia.
Kwa hiyo inategemeana. Inategemeana.
Kama hivi wakikuonaona kidogo kwenye vitu kama hivi, nafikiri kama lo Salama akisema MC kweli anasimama atakula hela nzuri sana.
Kidogo wanavutiwa. Oh, baby.
Yeah.
Mimi oh?
Kwa sababu kuna mwingine unakuta anakwenda juu milioni 2, wako MC mpaka 200,000 wapo.
Mwanangu inabidi tuonyeshe chama chetu.
Lakini
Lakini hujajibu swali langu Kim. Roughly kwa mwezi MC
Ni mnaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
kwa mwezi
anaweza akawa anatengeneza kiasi gani? Ukiachana na shughuli za baba paroko.
mimi nachukua kwenye katikati, siendi juu wala siendi chini. Nachukua katikati tu. Unaweza kukuta MC anatengeneza kama milioni 2 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Yeah.
Okay. Sasa kuna hili swala, samahani kidogo.
Mimi nataka kujua kitu.
Kuna hili swala la TRA.
Huyu mbona kacheka mwenzake aliposema milioni 2?
Nimefurahi ametaja kiwango kizuri yani.
Kwanza nataka nijue kama ni ukweli ama ni story tu.
Yeah.
Ni ukweli kwamba TRA wamesema wanataka kuanza kuchukua pesa kila mwezi kutoka kwa washereheshaji? Ni kwa mujibu wa vyombo vya habari.
Yeah, kwa mujibu wa vyombo vya habari ndivyo jinsi ilivyo.
Lakini nyinyi kama chama bado hamjaipokea hiyo barua.
Bado.
Hatujaipokea bado.
Okay.
Hatujaipokea.
So kama kwa mfano barua itakuja, mnafikiri ni sawa?
Yeah. Yeah, ni sawa. Ni sawa.
Kwa hiyo hakuna kuonewa hapo.
Swala la kuonewa hapo halipo. Ni sawa kabisa. Japokuwa sisi kama washereheshaji wengine unakuta kwamba tayari tunalipa TRA kupitia ofisi zetu. Yeah, tunalipa. Sema tu kwamba kuna wale ambao ni washereheshaji lakini hawana office, kwamba ana ofisi yake sehemu fulani na shughuli yake fulani, ya.
Washereheshaji loko yani.
Yeah.
Unaona ana shughuli yake ofisi yake sehemu fulani kwa ajili ya shughuli zake. Kwa hiyo yeye halipi kodi, yeye anaitwa tu ndio kufanya kazi sehemu fulani, anakwenda, anafanya kazi yake, analipwa hela yake, anaondoka. Sasa wale sisi tunasubiri ni mwongozo kutoka TRA. Yaani tunachosubiri sasa hivi ni TRA wanatuambia nini juu ya watu kama hao sasa. Ya, kwa hiyo tutaangalia mwongozo wao jinsi ambavyo nani yani.
Kwa TRA.
Labda tuliweke hivyo vizuri tena. Unajua ni mchakato. Kwa sababu sisi Sherehe Arts Association tuko chini ya shirikisho la sanaa za maonyesho. Na hata walipoanza kutengeneza mchakato wa kuja kuanza kutoa stamp kwenye filamu, ulikuwa ni mchakato wakaweza kurasimisha zile tasnia mbili ya muziki na filamu.
Yeah.
Ndizo ambazo sasa hivi zinashikwa kodi. Sasa hata sisi watakapokuja kutaka kuanza kukata kodi, lazima tuanze kwenye mchakato wa kuangalia tuko ndani ya shirikisho. Je, wanatukamata sisi tu wanachukua fani zote zilizoko ndani ya shirikisho?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mchakato, lakini sisi kama Sherehe Arts Association wanafani wa sehemu hiyo tuko tayari kulipa kodi. Ndio maendeleo ya nchi, bila kodi nchi haiwezi kwenda.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na isitoshe kama semina tumeshawahi kupewa. Yeah, tumeshawahi kupewa semina, yeah, kwa ajili ya kuandaliwa, lakini tulipewa before Ya hii ambayo ripoti ambayo
Kuandaliwa eh?
Hiyo imekuja
imekuja hii majuzi kwamba MCs wanatakiwa walipe kodi.
Mm.
Tushapewa semina nyingi tu. Kuna afisa mmoja kutoka TRA Mr.
kuhusu TIN number.
Kayombo. Tushatupa semina sisi.
Mm. Okay.
Kuna umuhimu gani? Kuna dini ambazo zinaruhusu wanawake kuolewa tena wakishaachika. Mwanamke ashafanywa kitchen party, wakashindwana kule na mume wake, akaolewa tena.
Yeah.
Hivi kuna umuhimu wote tena kumfanyia kitchen party huko na kuelekea?
Waswahili siku hizi hauna
Hayo bwana ni
ya, hayo ni mambo binafsi yani, inategemeana na jinsi ambavyo yeah.
Mapendekezo ya mtu
na yale mambo mengine unajua kupata vyombo.
Unajua nini eh? Ya, unajua wadada wengi, ya,
Ah, ukifanya kitchen party unapewa vyombo eh?
Yeah, I wanted to know that.
wadada wengi unakuta kwamba wako kwenye hivi vikundi vyao hivi na wanachangiana kwa ajili ya kufanikisha mambo yao. Unaona? Sasa kama anarudia tena mara ya pili ile tukio, haoni sababu kwa nini nisichangiwe tena na mimi wakati bado endelea na mimi kufanya nini?
Kuchangia.
Cha.
Tuchangie.
Kutoa. Ya.
Mm.
Kwa hiyo wanagombania vyombo pale, sio kitchen party tena.
Kwa hiyo mara nyingi ni hivyo yani.
Okay. Nataka tuongelee makabila.
Sinema.
Mmekuwa mkisherehekesha kwenye sherehe za makabila tofauti tofauti.
Yeah.
Unatakiwa uwe una akili kiasi gani ili uweze kuendesha shughuli na kuwapa raha watu ambao unafanya nao kazi kwa wakati huo?
Watu wa kabila lile yani.
Mimi nafikiri jambo la kwanza ambalo mimi napenda niseme, na siku zote MC tunachofanya, labda niseme mimi ninapoanza tu shughuli naanza kuwasoma.
Mm.
Najua leo nina kabila gani, ni watu wa namna gani. Kwa naanza kuwasoma ili nijue niendesheje hii shughuli.
Mm.
Kwa hiyo nikishawasoma, mwanzo wa shughuli inapoanza pale kuwakaribisha nini, kuna vitu tunaanza kuviangalia. Kama unaona watu kidogo ukipiga muziki wamenyanyuka wamecheza, unajua leo hapa nina kazi hapa. Hapa watu wamechangamka, ingawa kumbe ni kabila hili. Kwa sababu tuna makabila, tunajua kuna kabila moja ambayo tunajua kabisa ukienda bila wewe mwenyewe kuanza kuwahamasisha unaweza ukalala wewe.
Mm. Kama?
Hapa sababu utakosa dili ndugu yangu hapa.
Watanyima dili.
Hapana.
Ya, una
So, ni reality kwa sababu usiposema wewe atakuja kusema mtu mwingine, niamini.
Kwa sababu unajua huwa mimi ngoja ni mimi nasema kweli, mimi ni MC
Usiposema wewe atakuja mtu mwingine kusema.
na mara nyingi huwa ni watu ambao naweza kusema hata mwaka huu kazi zangu nyingi nilizofanya ni za kabila la Wachaga.
Mhm.
Wachaga kuna muda wao lazima uende nao katika muda huo, na kuna muda wanachangamka.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba hawa sasa hivi mwanzo lazima niondoke nao katika staili fulani,
Unawaperemba.
ila ni lazima ujue ni Wachaga hawa wa wapi, kwa sababu Wachaga wametofautiana kidogo.
unawapeleka wapi? Wametofautiana. Kwa hiyo ukishaanza kuondoka nao vile, kuna wakati kifika wakianza kuchangamka nao unaondoka nao hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ni kweli kwa saa nyingine unajikuta umekwenda wewe shughuli nataka kuisha yenyewe ndo wanachangamka.
Mm.
Unafanyaje?
Alafu ni watu wa protocol sana, si ndio?
Yeah.
Yes. Yaani wao ni watu wa protocol sana. Kwa lazima wajue kwamba hapa leo natakiwa niende hivi. Sababu kuna makabila mengine hujapiga watu washacheza.
Mm. Mm.
Na muda unakubana, wenyewe wanataka kucheza tu.
Wahaya hao au?
Makabila ya Tanga wapi Wangoni. Kwa unabidi uhakikishe kwamba una
Mm.
Wanyakyusa wamesahau.
Wanyakyusa una control pale kidogo.
Susa wanapenda sana kucheza ya.
Kwa hiyo unawapeleka wanacheza, unawarudisha, unawapeleka ili ratiba yako iende. Kwa sababu ulichopelekewa pale MC ni kuendesha, kusherehesha, kuhakikisha ratiba yao, utaratibu waliojipangia unakwenda vizuri.
Ni kusherehesha.
Mshawahi kwenda kwenye sherehe fulani hivi afu ukakuta kwamba kuna ugomvi tu umeibuka, labda bwana harusi kimada chake fulani kimetokea eneo la tukio afu kikanuka hivi.
Ya, hiyo ipo.
Ishawahi kutokea hiyo?
Ya mimi nikuta.
Ya, mimi mwenyewe imeshakutokea.
Wacha, hebu nipeni hizo
Ya mimi
Imeshakutokea.
story jamani.
Mimi nilikuta ukumbi mmoja hapo Kinondoni.
Ehe.
Mpaka nakaribia, yani inafika saa 3:30 bwana harusi hajaonekana. Nauliza, naambiwa kuna bifu hapa. Bwana harusi huyu alikuwa na mke huyu. Na mke yuko ndani ya ukumbi, kafikaje?
Do, watu wamesnitch.
Send off hiyo. Send off hiyo. Kafikaje hapa? Na kaja na watoto.
Allahu akbar.
Hebu niambie shughuli unaiendeshaje?
Ehe, Eli ikawaje?
Mimi nikutana nayo tena, ilikuwa ukumbi wa nani hapa Lion hapa.
Mm.
Nifika pale ukumbini ni kwamba yule bibi harusi mwenyewe ana mtu wake. Yaani ana jamaa yake ambaye inaelekea kwamba alikuwa naye muda mrefu tu.
Mm.
Na yule jamaa siku hiyo alikuwa ndani ya ukumbi.
Mm.
Amealikwa naye pia.
Hey.
Yupo, alafu yani yuko meza kama ya kwanza ya pili tu.
Karibu kabisa na mgeni rasmi.
Bahati mbaya zaidi ni kwamba yule jamaa yule ambaye ndio bwana harusi mwenyewe sasa anamjua yule jamaa kwamba yule jamaa alishaikuwa ya alikuwa anakula mzigo.
Alikuwa anakula mzigo. Ehe.
Sasa shughuli pevu. Jamaa kukaa high table. Alitoka. Sasa watu wanajaribu kuuliza namna gani mbona jamaa ameingia lakini mbona hakai pale high table?
Mm.
Sasa baadaye nauliza uza na kamati, ah bwana kuna issue. Issue gani bwana? Huyu mwanamke bwana mpumbavu sana mwanamke bwana. Kamleta jamaa yake yumo ndani, kaja kushuhudia issue.
Do.
Unaona? Sasa ilikuwa yani itumike busara sasa ya kumtoa yule jamaa ndani ili jamaa naye aendelee kufanya nini?
Nyingine
Aingie ndani mambo yaendelee.
Kwenye harusi yake.
Yani harusi yake.
lakini sasa piga picha hiyo ndoa hapo baadaye, kweli huyu mwanaume atakuwa
Unaona? Sasa hiyo
Hamna kitu hapo.
So mimi nishaendesha nyingine, bwana harusi kaja lakini ana mke na ile ndoa haikufungwa.
picha hebu kata picha yake.
Niliendesha send off tu nani Tabata kule Segerea. Kabisa nimeenda ni nyumbani imefanyika. Bwana harusi kaja yeye na watu wawili, ilibidi tutoe watu wengine huku tuwaweke upande huu wakae. Afu mwisho wa siku ilipoisha ile sherehe ya send off, bi harusi nimekutana mimi namuuliza vipi, naambia hakuna ndoa pale. Nilijua hakuna ndoa kwa sababu jamaa ana mke na ndugu zake walimsusia kwamba akiendelea kuoa hawana radhi naye.
Na ni Mkristo, hakuwa Muislamu.
Wakristo walikuwa Kikristo kabisa.
Hivi inakuwaje watu wanafanya kitu kama hicho kusema za ukweli jamani?
Lakini ngoja nikwambie Salama. Sasa Salama.
Na samahani kidogo kabla hujaendelea Eli.
Yeah.
Na unahisi ndio maana kanisani huwa anauliza kama kuna yoyote anayepinga hili swala?
Pingamizi.
Kwa sababu pengine toka huko nyuma watu walikuwa wakifanya hivyo vitu sana, sio?
Ndio maana sasa hivi unaona hata makanisa yameongeza muda bado. Unajua ilikuwa ni siku 21 ndio unatangaza, lakini sasa hivi inakwenda miezi mitatu ndio inatangazwa ili kutoa nafasi zaidi, kwa sababu ya kukuta hizi figisu figisu hizi zilizotokea tokea.
Yeah, siku 21.
Mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Inapotokea kwamba nyinyi mnapewa, nyinyi huwaga mnapewa advance.
Ndio.
Si ndio maana yake? Alafu mnakuja kumaliziwa baada ya sherehe. Inapotokea kwamba mnatapeliwa inakuwa gani?
Utapeli humo eh?
Ah, huo umo.
Sana.
Hawa wanakamata 10%. Wanakamata 10% wako wengi tu.
Acha kwanza 10%. Unapiga dili unamaliza. Hela ipo. Hauna, wanasema sisi unajua alitokea mtu wa chakula hapa ikabidi tumlipe kwa sababu alikataa kuleta chakula tungeaibika na nini.
Au wageni waliongezeka, ikabidi tutoe nani tuongeze vinywaji.
Wageni waliongezeka tukaongeza kwa hela yako ikabidi tuweke huko, tunaomba tutafutane. Na ukiambiwa tutafutane imekula
Kimekula kwako.
Hii imekula kwako.
kwako.
Jamani.
Maana mimi nakumbuka kuna siku nimeendesha afu wananiambia hivyo, nilipaki gari nyuma ya gari la maharusi nisitoke. Kwa sababu walinipa nani ya matarumbeta na mimi MC na muziki. Sasa matarumbeta wanadai, DJ anadai. Unafanyaje hapo? Nilipaki gari.
Kwamba hapa baba muondoki.
Mwisho wa siku nikaona haina sababu. Nikamwambia DJ nenda, kwa sababu nilikuwa na hela mfukoni, nikamlipa DJ na watu wa matarumbeta. Ngoma hii niacheni mimi mwenyewe nipambane nayo.
Nicheze.
Nimekuja kulipwa hela mimi saa 9 usiku. 9 usiku kwenye benki hapa ya NMB hapa, kama unaenda
Sio kituo cha polisi.
hapa Oysterbay ukipita ukipata njia Mikoroshoni kama unakwenda chini kule Peninsula.
Yeah.
Ndio walienda kutoa hela pale baada ya mimi kuwaganda kwa mkaka wa bwana harusi.
Maharusi.
Maharusi ile harusi unaendeni. Mimi nikasema wewe leo ulali kwako. Mimi na wewe.
Kuna siku ishawahi kuwatokea yani kati ya wewe au wewe kwamba umepiga vitu labda, sijui kama kati yenu nyewe kama kuna mtu labda anakunywa, lakini kuna siku unaweza ukawa labda umepiga vitu afu ukajikuta unaharibu sherehe ya watu.
Kwa
Bahati nzuri kwanza mimi na huyu bwana huyu
Hilo wanaweza wakawa hawalitaki hilo.
zuri tu hilo swali.
Lazima wataliruka tu.
mimi ya bahati nzuri mimi sishiriki katika mambo yale.
Atatujibu Kim. Yeah.
Ya, kidogo yako pembeni kidogo.
Huyu ndugu yangu mbona kashika hivi?
Mimi bwana niseme ukweli.
Jamaa anaonekana
Sema ukweli wewe.
Mimi niliacha pombe mwaka 93.
Umerudia lakini.
Sijanywa tena mpaka leo.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikiingia ukumbini ukiona hata kama nimechechetuka, usije ukafikia kwamba bwana labda kesha onja. Sinywi.
Hata nani Bob Marley.
Hapana. Yaani hiyo ndio kwanza mimi naweza kusema ukweli. Mimi pamoja na utundu wangu wote, mimi nilikuwa mtundu sana. Nimesoma Tambaza sekondari. Sasa kama unasoma Tambaza watu walikuwa wanaamini kabisa lazima upige mche. Lakini mimi nasema hata ile kuushika sijawahi. Niko hivi, yani sijui kwa nini tu ilinipitia kando ile kitu.
kushika ni chupa ya bia au kushika nini?
Nani muche baba ile nani kitu jani.
Mche, masinema,
Hujasoma Tambaza wewe.
We vipi?
Bob Marley
Jani
Hivi nani huwa anachagua nyimbo kwenye zile playlist za kwenye sherehe na harusi?
Hajasoma Tambaza, alipita tu Tambaza.
Nani anatakiwa zichague? Yaani kuchagua nyimbo za kupigwa pale.
Kuna aina mbili.
DJ au wewe mwenyewe?
Kuna aina mbili. Kuna nyingine maharusi wenyewe wanakuambia kabisa kwamba wanakupa list yao, nataka nikienda sehemu wakati wa kuingia nyimbo hii, nikifika pale mbele wimbo huu, nikikata keki wimbo huu, champagne wimbo huu, si kitu gani wimbo huu, yani ana nani yake kabisa.
wana playlist yao.
Ndio yale nilikuwa nasema kwamba MC unatakiwa kidogo, mshereheshaji unatakiwa kidogo msikivu yani.
Yeah.
Yeah, inategemea.
Okay.
Lakini nyingine ni DJ.
Yeah.
Anaangalia tu watu wanavyohamasika kwa sababu sio kuendesha harusi watu wamechangamka kweli kweli, ni kwa Mbeya.
Yeah.
Bi harusi ni mzungu. Akaja akamwambia DJ zima muziki, weka muziki wa Michael Jackson, afu watu wakae tu wazungumze. Sasa DJ anaona watu wameshachangamka, Wanyakyusa wale ndio kitu imepamba namna hii.
Wa.
Na pale DJ ujue ndio mzuka unampanda pale.
Aha.
DJ akumsikiliza. Alikwenda yule mama alikuja alikasirika, alipiga ile meza ya DJ nusu vyombo visambaratike. Nimesema weka muziki wa Michael Jackson. Sasa Michael Jackson unamwekea Mtanzania gani atakayecheza hapa?
Tena kwenye sherehe.
Na kwenye sherehe.
Lakini mwenye shughuli anataka hivyo sasa.
Mwenye shughuli anataka hiyo, nikamwambia weka.
Anataka hivyo.
Maana mwenye shughuli yule anataka sasa eti pale watu watulie tu, sasa wanaongea wanakunywa tu mambo ya kizungu.
Mambo ya kizungu tujuane.
Yeah.
Wabongo wale hiyo.
Utamjuaje hapa?
Tujuane bwana, wewe ndo nani? Yeah.
Salama samani kidogo. Kuna sehemu tulikuwa tumeongea kidogo eh.
Okay.
Nikataka kuongea lakini ile nani ile issue ya nani ya unafika ukumbini bibi harusi labda na mtu wake mule au sasa hiyo 9 10 unakuta MC mwenyewe labda anakula ule mzigo.
Okay, sawa. Sawa sawa. Ndo nilikuwa nataka nikwambie sasa. Hilo lilikuwa linafuata hilo.
Alafu bwana harusi anajua kabisa kwamba mshikaji kasimama mbele na mic lakini ndio
Wallahi tena.
Ndio ni haja yake.
Mzigo wake huo.
hapo ndio ajali sasa hapo.
Inakuwaje hiyo sasa?
Na wewe unakubalije kwenda kwenye kusherehekea?
Kamata kisu anakuangalia tu namna hii.
Ah, huyu anakubaliji si demu wake mwenyewe, kama demu wake sikampa pande
Unakubali vipi jamani?
Eh?
kwamba
Sasa umeshalipwa tayari.
Sasa nimepewa pande, kamati imeniita mimi nimekwenda.
kapewa pande ya demu wake, kampa pande, hey, chukua hela, tumchukulie hela huyu.
Wewe umeshalipwa pesa bwana.
Nyingine ni surprise, unaweza ukawa usio unajua. Yaani umeitwa na kamati, umekwenda umepiga kazi, unakwenda pale unachukua advance, unakwenda siku unaingia ukumbini unashangaa, ha.
Mzigo wangu.
Mama we, afu jamaa ananijua huyu.
Mzigo wangu.
Toba. Hivi mimi naiendeshaje? Lakini ndio pale pale unapiga uso wa kauzu, unavaa miwani ambao huoni mtu mbele, wewe unachoona ni giza tu la ubao ule, unapiga kazi na kwenda.
Kwa hiyo
Sasa jamaa kama atachechetuka yeye, mimi nishajua si anaolewa huyu.
Yeah.
kuna shughuli kama mbili hivi mimi nishawahi yani moja nimeshuhudia, moja nimesikia.
Yeah.
Yaani acha hiyo bibi harusi kutokea ukumbini, MC mwenyewe ameshachukua hela ya amelipwa na hajatokea, ni watu wanamsubiri.
Ya hivyo vitu vipo,
Nani shawahi kumtokea kati yenu nyinyi?
Ushawahi kukimbia sherehe?
lakini mimi binafsi
Mimi nilikimbia mziki ukuja. Naongea ukweli.
yani
Ah?
Kweli tu.
tunazungumzia yani
Kwa ulikimbia muziki hamna?
nasikia yani tusizungumzie sisi tu yani tuseme
Haukuja?
Eh.
kwamba ndani ya saa ambayo ni Sherehe Arts Association hatuna watu wa namna hiyo.
Ah, I say. Eh.
Yani mpaka mtu ujiunge na saa, sio kwamba unakuja tu mimi mshereheshaji basi tunapokea, hapana.
Yeah.
Ni lazima tupate muda wa kuchunguza kwamba we ni mtu aina gani, ni mshereheshaji wa aina gani,
Hatupendi hiyo.
Sawa sawa.
ndipo tuweze kuingiza katika pamoja yetu.
Standards au sio? Levels wenyewe wanasema.
Yeah. Unaona? Yeah, not level.
Kwa huyu amesema ishamtokea huyu.
Yani kwa zile tabia sana sana.
Ngoja ngoja malize.
Na ilikuwa ni bahati mbaya.
Watoto wa siku hizi wanasema levels, yani kunakuwa kuna kitu fulani hivi, sio kwamba tunachukua tu kila mtu, au sio?
Yeah, level, yeah, exact. Yeah. Ehe. Yeah, sio kila mtu tu. Yeah.
Tunakuangalia.
Okay.
Wengine tabia zao tunajua kwamba huyu ni mshereheshaji lakini sio.
Lakini ajali zipo kama ambavyo mshikaji amesema hapa kwamba yeye alishawahi kwenda kwenye sherehe, yeye
Eh.
Wewe ilikuwaje?
kama mshereheshaji, alafu mziki hajaukuta, akaona
Yeah. Ah, hiyo zipo.
Unajua ile inatokea tu kwamba unajua mimi DJ ninayepigania naye mwaka wa 12 sasa hivi.
Hizo zipo.
na unaenda naye kila sehemu.
Kila sehemu.
Okay.
Lakini unajua saa nyingine kuna kitu tunaita tu kukengeuka. Mimi nilikuwa Kijichi, huyu jamaa alitaka niokoe kuniletea mziki siku hiyo. Lakini niambie ni saa 1 atoe mziki Gongo la Mboto ulete Kijichi.
Sio Gongo la Mboto bwana, Segerea bwana.
Segerea na kanja panda Segerea.
Gongo la Mboto ni nje ya mji kidogo.
Sawa. Aletee mziki Kijichi ungefika saa ngapi? Na ni siku ya foleni.
Jumamosi.
Jumamosi. Na ni ile siku ambayo huwa ina shughuli nyingi sana ya Novemba, ile mwisho ya Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa Novemba.
Kitu chingine ambacho nilikuwa nataka nijue pia. Kama watu ambao mnafanya hizo kazi, kwa hiyo mnakuwa mnajua kipindi gani biashara inakuwa iko juu sana na kipindi gani biashara inakuwa iko chini sana, si ndio? Nataka mniambie hiyo. Na pia huwa mnachagua harusi kwamba bwana, sisi tunafanya harusi tu za Kiislamu, hatufanyi za Kikristo, au tunafanya zote?
Vipindi.
Nataka nijue kipindi gani ambacho kinakuwa kipindi harusi nyingi sana.
Kipindi ambacho kina harusi nyingi ni kuanzia mwezi wa 9 kwenda wa 10, wa 11, wa 12.
Okay.
Ikianza Januari huo ni mpaka Aprili. Hiyo nayo ni miezi ambayo inakuwa ni mikavu, sio inakuwa kwa sababu kuna Kwaresma hapo.
Inakuwa mikavu kidogo.
Ya, baada ya Kwaresma tu ndio harusi zinakuwa zimefunguka sasa.
Ndio vipindi zinafunguka kidogo. Kwaresma ama
Kwa hiyo saa hizi mambo sio mazuri.
Lakini kwa mfano sasa hivi, yani sasa hivi kipindi hiki kidogo tunaangaliana usoni kidogo.
sasa hivi watu tunakimbiana mjini huko.
Ukiona simu ya Kimela unajua hapa hii tayari mzinga unakuja.
Mzinga unakuja. Kwa hiyo inabidi nani?
Mimi
Ehe, ngoja hajamaliza. Na jengine ambalo nilikuuliza?
Umeniuliza kuhusu kuchagua harusi.
Kuchagua harusi,
Yeah.
Hatuchagui harusi.
achague harusi.
Na kuna umuhimu gani wa kujua lugha za makabila ambayo mnakuwa mnaenda kuyafanyia sherehe? Lazima uwe unadokoa dokoa, si ndio? Au sio lazima?
Sio lazima.
Sio lazima sana.
Lakini ukiwa unajua kudokoa si ni bonus.
Kuna mimi wanatumiaga
Ya, ni bonus ukijua kudokoa dokoa kidogo ni bonus, lakini sio lazima. Unajua sasa hivi hakuna mtu atataka kusikiliza wewe unataka kuongea lugha gani sasa hivi. Watu wanataka kula, kunywa na kucheza. Hawana lingine pale.
na ratiba yao iende.
Ya, ukishaanza kuingiza mambo ya ukabila, ukaongea hiki, ukaongea hiki, wanakuignore kwanza wengine. Ya, wanakuona huyu jamaa anaongea maneno mengi.
Unafelisha.
Watu wanataka kucheza.
Okay.
Ya.
Nyinyi mmesema hamchagui harusi.
Ya.
Siku hizi kuna muziki fulani hivi umeibuka unaitwa kisingeli.
Naomba mniambie, mshawahi kwenda kuwa ma MC kwenye harusi ambazo wamemwalika mwanamuziki ambaye anapiga kisingeli?
Singeli, kigodoro ndo humo humo yani.
Sasa hapo panakuja tofauti sasa. Kwa sababu wale watu wanaopiga kisingeli kule mara nyingi sio watu wanaopenda kualika ma MC hao. Wana ma MC wao.
Yeah.
Yaani ukao ukilijua kuna ma MC wao na maeneo yao.
Na maeneo yao.
Kwanza tu wanajiuliza, hivi yule Kim tumlete hapa kweli nje kigodoro usiku kucha tumweke atatuchaji shinga? Tayari wameshakukimbia. Yaani hawawezi kukupa hiyo kazi. Kwa hiyo zile zina ma MC wao na zina, yani kulingana na mazingira wenyewe wanaona kabisa hapa sisi hatuwezi kuchukua MC fulani kwa gharama zao tunavyozijua. Kwa sababu hata sisi wenyewe sangia tunakumbwa na hilo. Kama mimi limenikumba kwamba unakuta watu wanakaa kwenye kao, mtu anakutaja kabisa, jamani tumchukue Kim, wanasema yule hatumwezi. Yule superstar tutamweza wapi? Superstar utoke wapi nchi hii?
Superstar MC.
Utoke wapi nchi hii?
Okay. Nataka tuongelee kuhusu style sawa ya nguo, jinsi ambavyo mnavaa. Nyinyi jamaa mnakuwaga mna style yenu fulani hivi. Viatu fulani muchi muchi. Bwana, suruali moja ya kitambaa hivi imezubazuba kama ulimi wa mbwa, yani ipo. Shati moja limenyoka limepigwa na pasi sijui ya Bwana Saleh sijui wapi huko. Ni lazima iwe hivyo ama inakuwaje? Na nahisi mnajua ninachokizungumzia.
Hapana, si.
Kuna kipindi tulienda Lindi kwenye mambo ya Bongo Star Search. Bahati nzuri baada ya kumaliza kazi usiku wake kwa kuna Miss Lindi. Huyu bwana na I hope anaangalia mkasi. Sijakutana na MC machachari kama huyo.
Yeah.
Huyo bwana kwanza na kwanza alikuwa anaimba na kucheza mziki wa zamani.
Okay.
Unajua old school zile. Alikuwa anafanya hiyo shughuli. Alafu miondoko yake ya mavazi ndo kama hiyo nilivyowaambia.
Swali na mama tu.
Ehe, unajua iko kama ulimi wa mbwa, unajua ulimi wa mbwa ulivyokaa. Hiyo inakuwa vipi Kim? Ni kwamba lazima huo unapiga michongo ya hivyo, yani kiatu fulani hivi, eh? Akikugonga wa moyo ile lazima ufe.
Unajua uvaaji ni staili yako wewe mwenyewe, utashi wako wewe mwenyewe, na saa nyingine ni wewe mwenyewe unaanzisha uvaaji wako.
Right.
Kwa hata ukienda ma MC unaweza kukuta kuna MC ukienda utakuta kila siku mavazi yake yako katika design hiyo.
Sawa sawa.
Na unaweza kunikuta mimi Kimu mavazi yangu mimi napenda kuvaa vizibao. Mara nyingi naendesha shughuli nimevaa kizibao, nimevuta suruali yangu, dili na kwenda.
Kipapaa fulani hivi.
Saa nyingine makoti yale
Ming'aro au?
yenye kama maua maua, yani sio koti la rangi, yani kama nimevaa suruali nyeusi usikie nitavaa koti jeusi, nitavaa koti fulani lina nani fulani kama hivyo tu unakuta koti.
Nice. Huwa mnarudia nguo?
Wapi kwenda kwenye kufanya hizi kazi?
Eh.
Ina maana kila siku nibadilishe makoti?
Hayo mambo yapo. Eh.
Ndugu yangu. Sasa
So kweli eh?
Ah, inategemeana, yani huo ni utashi wa mtu, inategemeana.
inategemea na mtu na mtashi wa mtu hapo, ya kila siku anabadili. Yeye kila kienda shughulika badilisha. Lakini sasa sio
Ah, no, labda hujamuelewa, yani kubadilisha nguo yani kila event au nani katika ile nani ile event yenyewe moja ile.
ile shughuli yenyewe moja.
Sio katika shughuli yenyewe. Yaani ile ya kwamba
Ah, kwamba leo Jumamosi kuna shughuli ya of course hapo
Kesho yeah,
jengine Jumamosi nyingine.
lazima uwe tofauti, hapo
unabadilisha makoti. Alafu kitu
Okay.
lazima uwe tofauti.
kingine, unajua na wateja wako ni nani?
Right.
Mimi wateja wangu walinikataa kabisa, waliniambia kabisa, usije hata siku moja ukatujua umevaa kile kiatu cha hivi.
Ndio hicho nilichokuwa nakizungumzia.
Waliniambia kabisa, yani tunaomba kwa heshima yako, tunaomba usivae hicho kiatu. Sasa simuona, kwa wateja wangu wote wakaniweka katika level hiyo kwamba nitakwenda nimevaa vizuri, nimependeza, ni mtu akiniangalia jua ni MC, lakini sita, unajua MC si, jamani, MC sio vichekesho.
I hear you.
MC sio vichekesho, MC ni yes, yani tunachokubali ni ucheshi kuwafanya watu wachangamke.
Lakini inabidi uwe una ucheshi kidogo.
Lakini sio unakwenda kuna muda unapoteza kabisa, unaweza kupiga jokes, unaweza kufanya nini? Kwa sababu jokes nyingine kuna watu waisha kupigwa ukumbini ma MC kwa kuweka jokes ambazo zikawauzi waalikwa.
Wacha.
Yeah. Kuna MC kwa mfano alisha kuongea jokes mwenyewe, anamwambia bwana harusi, angalia sana usije ukawa umeshamuoa wewe sasa unakuja tena unaoa mke mwingine na mwingine, unakuwa na wake wawili watatu, watatu, watatu wa nini wewe na mwenyewe hii sasa hivi.
Wameingiza kitumbua kwenye mchanga. Aya.
Ah, baba mkwe akasimama akakusanya watu wake wote aondoka, kumbe baba mkwe ana wake watatu.
Wacha.
Kompeni yake ni kwamba wameniita ili waniseme mimi. Yeah.
Kwamba labda wewe ulikuwa tipped kwamba baba mkwe bwana ana wake watatu, kwa hiyo useme
Baba mkwe kwa hiyo bwana basi mpaka wale mameti walikuwa pale mbele, kumbe wajukuu zake wote, inua
Shit.
wote nyanyua tuondoke.
wote tuondokeni.
Okay, so hutaki kuwa kujifanya we ni mchekeshaji nambari moja.
Yeah.
Unatakiwa ujue mipaka yako iko wapi.
Cheza na ratiba,
Yes. Hapo umesema ujue mipaka kwamba mimi nitasema neno hili, nitachekesha, tukifika hapa watu wamefurahi, nitaendelea.
Kuna umuhimu gani wa kuwajua lakini maharusi wenyewe na familia zao pengine? Kwa sababu nafikiri ukiwajua vizuri unaweza ukafanya kazi vizuri zaidi kuliko ukiwa humjui mtu.
utajua wanataka nini.
Au huwa haikuruhusu yani kwenye mkataba wako.
Si ili usherehe, yeah.
Ya, nimekuelewa. Kuna umuhimu sana. Yaani mimi kwa mfano huwa siku ya kwanza nalipwa ile advance.
Ni muhimu sana.
Ya kazi ile.
Mhm.
Yaani swala la kwanza nijue makabila yao.
Sasa.
Na huwa napenda kuweka appointment na wale wahusika wenyewe.
Wenyewe.
Mm.
Tukutane japo siku moja, tukae pamoja, tunywe juice pamoja, tufahamiane zaidi.
Mm.
Yeah, tuongee baadhi ya mambo. Yaani pale ndio nakuwa namjua huyu ni mtu aina gani.
Mm.
Kwenye shughuli yake nimtendee namna gani.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo siku nafika ukumbini mimi kazi yangu sana ni kuwasoma wale wageni waalikwa sasa wale.
Wengine mtelezo tu.
Kwamba
Okay.
Sasa kuna sio unakuta familia wanaokaa mbele ni baba na mama, lakini hawaongei.
unajikuta kwamba kila kitu kinaenda vizuri tu. Yeah.
Baba mkuja na mke mwingine.
Mm.
Lakini hapa inabidi baba na mama wafanye shughuli ya mtoto wao.
Da.
Inabidi MC ucheze hapo, yani utumie akili kwa sababu kuna keki zile zinapelekwa kwa wazazi.
Mm.
Unazipelekaje? Wakati baba na mke mwingine na huko na mke na keki ziko tatu pale tu. Ya maharusi, ya kwenda huku na huku, unafanyaje?
Kwa hiyo hapo unafanyaje?
Sasa inabidi ufanyaje pale? Ndio na mimi nataka nijue unafanyaje sasa.
Hapo ni akili kumtu hii.
Ndio unafanyaje sasa?
Akili kumkichwa.
Huwezi kutupa madini, sio?
Akili kumkichwa pale kwamba wewe unajua vitu vingine vinapo happen pale pale ndipo akili inapokuja pale pale.
Kwa hiyo sasa
Ushawahi kujitia aibu Kim? We mwenyewe katika shughuli zako hizi, labda siku umeenda umeongea kitu yani sicho.
Ya lilitoka tu neno katika uharaka wa kuongea.
Eli?
Nalikumbuka mimi hilo neno mpaka leo. Yaani mimi mwenyewe nilijifeel aibu kwa sababu sikutaka kusema hivyo.
Lilikukifu
Lengo langu lilikuwa kusema neno lingine. Kwa ulimi kuteleza nikalitamka lile neno, sio tusi.
ukatukana.
Ulisemaje?
Ah, mshikaji mpaka ujue.
Sisi tujue.
Naomba mshauriane afu mtatuambia mnasema au hamsemi.
Hivyo vitu vinatokea kwa kweli.
Na sisi tunaomba kucheka jamani.
Unajua ilikuwa cheers zile zinatokea, sio sema wewe gonga nini nini basi ile.
Yaani sijui kama yani anasema ati ngoja nimseme.
basi bana wewe.
Na atulia. Akasemaje?
Kama
Yaani alikuwa anataka kuambia wageni waalikwa kwamba kunywa ile champagne sasa.
Shupi.
Kunywa. Baada ya kusema kunywa,
Kaamka kiungo cha uzazi.
Aya.
Ah, nikasema kunya.
Watu wa
Na ikasikika, yani ikatoka, sio kwamba ilikuwa na kwama.
sasa hapo lazima aje. Lakini hiyo rahisi kuipotezea, unairudia tena mara mbili, kunywa.
Na unajua unakwenda unairudia, lakini tayari unaona kama watu wamepigwa ganzi fulani hivi.
Wamesha notice kitu ya.
Da.
utaka watu wanye tena harusini rafiki yangu.
Haya, si ipatakalika tena.
Anyway, siku ya kwanza ambao wake zenu, yani kazi zenu na familia
Mm.
Yeah.
huwa wanawachukuliagaje?
Mm. Na
kwa sababu ni watu wa kurudi saa 8, saa 9.
kama kipato ambacho mnakipata pia kinatosheleza kukidhi familia zenu, na kwamba hiyo ndio iwe kazi peke yake ambayo mnafanya, si ndio John eh?
Yeah.
Ya kwa upande wa nani wa
Kwanza wanawachukuliaje kurudi saa 9 za usiku na vitu kama hivyo?
ya hiyo ni hali ambayo umeshaizoea tayari kwamba mwenzangu hii ndio kazi yake, na tunaishi kwa ajili ya kitu kama hiki.
Mm.
Kwa hiyo ni hali ambayo ameshaizoea tayari, sio ya kawaida.
Ndio. Mm.
Na isitoshe kwamba ameshakuzoea kwamba unamwambia leo niko Mbezi, let's say Sunset huko, kumbi za Sunset huko au whatever, yani kumbi za mbali kwa mfano.
Mm.
Tuzungumzie za Mbezi, sawa eh? Leo niko Mbezi. Kwa hiyo umerudi labda saa 7 usiku, si ndio eh? Kesho yake tena una kazi labda Mbezi, umerudi saa 11.
Mm.
Hapo tayari umeshampoteza tayari.
Mm.
Lakini yeye anaweka kabisa huyu leo yuko Mbezi, saa 7 yuko hapa. Na kweli usiku unajua barabara inakuwa inakuwa nyeupe.
Nyeupe
Kwa hiyo saa 7 unakuta umeshaingia nyumbani tayari.
nyumbani.
Unaona eh? Leo let's say kwamba niko kumbi za Magomeni, maeneo ya Magomeni. Sawa eh?
Mm.
Basi kama uko Magomeni anajua kabisa umeshaingia nyumbani saa 6. Kesho tena uko maeneo au kabla ya eneo hilo labda umerudi saa 6, anajua kwamba ni uaminifu fulani ambao unakuwa umeuweka tu kwamba umeshazoea kwenda sehemu fulani muda fulani na muda fulani lazima umesharudi.
Kabla Kiba hajanijibu swala la kama inatosha kukidhi mahitaji ya familia, nataka uniambie ushawahi kutumia kazi yako kucheat kwa mke wako?
Yeah.
Pita kona kona za kore.
Hapana.
Ah, blaza, unatabasamu lakini.
Hapana.
Kim, twende.
Ila timu imewahi.
Twende.
Ndio.
Familia inakidhika kutokana na kazi ambayo unafanya ama inabidi utafute kitu chingine cha kufanya?
Unajua kama nilivyosema mwanzo, hii ni kazi.
Naam.
Na lazima kazi hii nayo uipe heshima kama unavyozipa kazi nyingine heshima yake, kwamba hiki kitatumika kwa hivi, hiki kitatumika labda kwa ada ya watoto, hiki kitatumika kwa hivi.
Mm.
Kwa watu unaporudi, unapokaa na mama, mnapanga plan kabisa kwamba bwana, mwezi huu nina kazi tatu katika mwezi mzima.
Mm.
Na katika hizi kazi tatu nitaingiza kiasi hiki. Hiki mimi nitatumia labda kwa kutengenezea magari. Sababu magari labda moja bovu, ili kusaidia mama kupeleka watoto shule, ili mimi niendelee na kazi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mnapanga vile. Sawa, mimi kama mimi naweza kusema Kim, UMC ni kitu ambacho nimeanza muda.
Na ni kitu ambacho nakipa heshima kubwa kwa sababu kimenipeleka mbali. Lakini mimi vile vile ni scriptwriter, director, kwa hiyo actor, yeah.
Actor.
Kwa hiyo unakuta ndio nafanya hizo kwa wakati mwingine, ndio unakuta ndio kitu kingine ambacho kina support sasa, kwamba kupitia kwenye UMC nikipitia na huku na support. Lakini kazi kubwa nayo mimi ninayothamini ni UMC.
Ni MC.
Yeah.
Okay, kuna kazi moja ulifanya ya nani?
SJ.
Samahani kidogo, nabidi nimalizie hapo hapo kabla hujaingia John, ya Haki Elimu.
Yeah. Ndio.
Nafikiri ilikuwa kazi nzuri sana.
Yeah.
Na nataka tu nikupe hongera zako.
Nashukuru.
Na unaendelea kufanya zile kazi za kuact ama umeamua kuachana nazo?
Kazi naendelea nazo, lakini katika mlango mwingine, kwa sababu kama kazi zote unazoziona za kielimu zinazoruka, mimi ndo na direct.
Ambao ni? Nice.
Yeah. Kwa hata haya matangazo ya choo mimi ndo na direct, tulifanyia Morogoro. Ili la sasa hivi la kuanguka kwenye deski, watoto wanaanguka, tumefanyia Morogoro nalo.
Kali sana. Kali sana.
Nimedirect mimi na script zile mimi nilizipitia na kuziweka vizuri. Kwa hiyo kazi zote za Haki Elimu unazoziona zikitoka mara nyingi mimi ndo napitia script na kuweka vizuri na kwenda kudirect.
Nice one. Okay.
Kwa hiyo ni kazi yangu na nashukuru kwa pongezi zako kama mlipokea vizuri. Na mimi mwenyewe naigiza, lakini sasa unafika mahali wanasema hata leo Manchester au nani ile timu ya Ureno iliyomtengeneza Ronaldo akitaka kumnunua atamnunua kwa hela nyingi tu.
It's very nice.
Mbona Arsenal sasa?
Hata kama ulinipa wewe ulinitengeneza mimi nimefika umaarufu, ukitaka nifanye kazi yako inabidi unilipe vizuri ili na wewe nikuongelee vizuri.
Sporting Lisbon inaitwa. Sasa.
Kwa hiyo ndo hapo tunakuwa, lakini tuko vizuri na kielimu na tunaendelea kufanya kazi vizuri.
Right.
Hizi nyingine ambazo nilifanya kama Fataki, script za mwanzo za Fataki mimi ndo
Sawa.
Ah,
Mkali sana we jamaa.
nilikuwa
fataki ile hadi fataki wewe hatari sana.
He's really good, this guy.
Ya nzuri sana.
mimi ndo nilitoa jina lile Fataki.
Ha, nice one.
Tulifanya na Wamarekani wawili. Yeah.
Na Kiingereza kinapanda fresh.
Kiasi sio lugha yetu hii bwana.
Ndio, kwa hiyo lakini maelewano yapo.
Angalau yapo. Kwa wale jamaa tulikaa nao, tulifika mpaka tukatoa ile jina Fataki, tulikuwa tunagongana.
Naiona hapo.
Wao wanasema tutafute formula. Sasa formula tukawa tunaulizana sisi formula. Mimi na Mzee Bashiri, nafikiri mnamjua Mzee Bashiri bwana. Taarabu imo humo.
Ah, okay.
He, ndio tulikuwa script writer. Sasa wanataka formula, formula gani? Mimi nikamwambia basi labda tujaribu labda kuambia kwamba kwa sababu anataka kitu ambacho kinagusa. Hebu tuambie Fataki. Fataki ni nini? Tukamwambia ni baruti, ni kama baruti, kitu ambacho kinalipuka. Wakasema yes, wale wazungu wakafurahi.
Dynamite.
Kumbe wenzetu walikuwa vile vile upande mwingine wanatengeneza njia ya kwenda kupata uprofesa.
Okay.
Kuandika pepa zao akapata uprofesa. Kwa hiyo ilipotoka ile Fataki wakapenda, ndio tukaanza kuandika script za mwanzo, tukaenda mpaka ilipofika script zile za mwisho tu ambazo alikuja kuonekana Fataki anapanda bajaji.
Wakapata big deal.
Sisi zile tukuandika tena.
Okay.
Najua tena mambo ya namna na hiyo hiyo.
Yanatokea. Yeah.
Mara nyingi kazi za usiku kwa wanaume huwa kidogo zinakuwaga hatarishi kwa wanawake ambao hawajatulia.
Ndio.
Ndio maana nimemuuliza hapa. Wala.
Nataka kujua nyinyi mtanijibu kila mmoja kivyake. Unapohisi kwamba mkeo anataka kutumia chance ya wewe kurudi asubuhi kila siku, labda anatumia hiyo chance kuchepuka na mtu mwingine, utafanyaje? Utaacha kazi au utamwacha mke?
Au utakaa naye chini mwende sawa.
Wao wenyewe wanachelewaga kurudi.
Iko unajua mimi nakuwa nashindwa kulijibu vizuri kwa sababu ya mke wangu jinsi alivyo yani mke wangu yani sijawahi kumuhisi kitu kama hicho na yani hajawahi sasa hivi mimi na miaka 20 sasa hivi katika ndoa.
Wala hajai kukupa sababu.
Sijawahi kuhisi kitu kama hicho wala kuonyeshwa au kuona kitu kama hicho. Unaona Sana sana mimi nikirudi namkuta kwenye maombi tu. Hiyo usiku wakati mwingine nikirudi mimi nafungua mlango mwenyewe naingia ndani namkuta ndio kwanza yuko sitting room pale anapiga maombi yake. Kama saa alichomoka labda anaenda kwa malaika labda.
Nice one, nice one.
Si ndugu yangu labda yangu anachomoka.
Mimi nasema tu kitu kimoja, kitu kikubwa ni imani tu. Mwamini mkeo, nesi anakuamini usiku unatoka bwana unaenda kwenye kazi unarudi. Na kwa sababu anajua kabisa kama mimi naweza kusema mimi hata kuchelewa nyumbani kwangu huwa napata shida. Nikiwa na washikaji ndio nakuwa na kidogo, yani sijazoea na wanangu wana maswali mengi sana. Kwa nini jana baba umechelewa mpaka tumelala hujarudi? Umeona? Yani sasa sometimes inanifanya nisichelewe. Kwa hiyo hata nikifika labda nikakuta mama hayupo, nitauliza tu amekwenda wapi, ameenda mahali fulani, basi mimi nitaingia zangu, nitaendelea, nitampigia tu vipi, niko nakuja, imeisha. Kwa sababu ukizidi kujenga na kuanza kumfuatilia, unaweza kujikuta mnasambaratika.
Maisha hali fulani ya kutokumwamini.
Kimchambua bata sana humli.
Huwezi kumla. Na watoto hawa, unajua ndoa ina vitu vingi unaviangalia. Yaani tusiangalie tu kwamba ameniuzi fukuza ondoka. Kuna watoto. Na watoto wetu wa siku hizi sio kama sisi. Watoto wetu wa siku hizi wana maswali, yaani wana maswali, wadadisi.
Wadadisi sana.
Sasa mama kaenda. Kwa nini kaondoka? Na wewe una shughuli zako nyingi na unaondoka unawaacha.
Kwani umefanya nini?
Watoto wanaweza kuona kama unawatenga, na siku hizi wanaangalia vitu vingi vinawafundisha mambo mengi. Kwa ndugu yangu, swali lako kwamba je, utamwacha utaacha kazi? Kazi siachi na yeye simwachi.
Maisha yataenda.
Maisha yanaendelea, yeah.
Tutakaa kama alivyosema ndugu yangu pale, tutakaa chini tutaongea, nitamwambia ndugu, mimi nahangaika. So kama unataka kufanya wewe useme, weka wazi, tuite watu tuweke wazi, kila kitu kieleweke, badala ya kukaa tugombane. Kwa sababu tukigombana mimi unaniharibia kazi. Yaani mimi mudi wa kazi inakuwa haipo, utaniharibia, sitafanya kazi.
Kwenda kwenye kazi unakuwa na stress.
Leo unakuwa na stress, unaweza kufikiria muda nikimaliza panarudi tena kupambana na ile kile haileti picha. Kwa hiyo mnakaa chini mnaongea.
Najua kwa sababu ya ni watu ambao mmeshapata matatizo mengi sana kwenye harusi na yani jinsi mlivyoongea pia mmekuwa wazi zaidi, na hili pia ningependa mliwekee wazi. Kuna ma MC ambao wanapenda kuondoka na yani mwisho wa sherehe kabisa wanaondoka na sio chipsi funga, ngoja sijamaliza.
Chipsi funga.
Wanaondoka na ile, unakuta labda kwenye harusi kuna yale mawaini ya kwenye harusi bibi na bwana, kuna yani kuna vitu vinabaki, maboksi ya juisi yale, kuna sengine nini, yani MC anakuwa katika watu ambao tayari uko karibu na familia, sio unakuwa hapo upo, unakuwa kama na kitoroli hivi.
Ana kitoroli.
Kuna mwingine mpaka anaondoka na maua, rafiki yangu jamaa mmoja mpaka maua alichukua anapeleka anaondoka nayo.
Yeah.
Hiyo hemu iwekeni wazi kwa sababu nyie mko free kidogo.
Unajua kuna mambo mawili hapa lazima tuyaangalie. Kuna saa, kuna wale wanaondoka kweli, anakwenda na time, anakuta imekaachwa mezani, kabeba akaondoka nayo. Na kuna wakati wanakuita wenyewe wanakamati.
Yeah.
MC tumekuona hujanywa. Sasa hili kanywe nyumbani.
Nenda na nyumbani.
Umetufanyia kazi vizuri, lakini sijakuona ukinywa chochote, nimekuona tu umeshika glasi ya maji. Hili sasa hili sisi tutakukabidhi wewe. Kajimiminie wewe.
Lakini sio kama wewe unajifungia mwenyewe.
Unajifungia mwenyewe.
Hapa.
Wapo wengine, wapo ambao hawana aibu.
Lakini wapo. Yeah.
Kwanza ile sherehe umemaliza tu anaenda high table pale, anachukua chupa zilizo pale anabeba za kwake hizo tayari hizo.
Salale.
Wapo. Wapo. Lakini mimi bado nasema kwamba huyo MC ukimchunguza sio wa kutoka ndani ya chama cha saa. Kwa sababu saa tuna taratibu zetu, tuna maelekezo yetu, ndio maana tuna semina, tunaelezana sana juu sana
Zetu tuna desturi zetu gezana, na mara nyingi hata tukikutana kwenye vikao vyetu tunaambiana kwamba jamani,
kwamba tunaambiana
Sasa mnawaambiaje ma MC ambao wanawatizama hapo mlipo kwa sababu wanawaona?
tusitie aibu. Tunachopenda kuambia waje, saa iko wazi kwa ajili yao.
Na
Acha saa.
waache hiyo tabia.
wasibebe masinema eti.
Yani acha tu wajiunge na nyie saa, yani
Yeah.
Yaani kama ushauri.
hata kama mtu hata kama yani muongeleeni kama hata kama mtu hamko naye nyie wala hatajiunga na nyie.
Yeah.
Labda mtu yuko Mwanza huko, unamwambiaje yani? Nyie
Sio tabia.
Mimi binafsi kwanza.
anavyowaona yeye ni MC, alafu MC mdogo labda hivi anaanza.
Kama wewe hivi unavyotaka kuanza, eh?
Mimi binafsi kwanza. Mimi binafsi kwanza na ningependa kuambia ma MC wenzangu wale ambao au washereheshaji wenzangu wale
Wewe huwezi kuwa MC.
Bwana.
ambao wana tabia za namna hiyo. Kwa sio tabia nzuri.
Sio nzuri.
Sio tabia nzuri. Na hakuna kitu kizuri kama MC kuonekana wakati wote ule wa kazi ile, wewe ni piga kazi, umeongea kidogo, umekwenda umemimina bia yako na kwenda unapiga, umetulia, unakuja tena unaongea tena, unakwenda unapiga tena bia yako. Yaani sio tabia nzuri. Na yani haikuletei picha nzuri kwa wale watu ambao wamekupa ile
Picha nzuri.
Unawafanyia kazi.
kazi ya ambao unafanyia kazi. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea kwamba labda kama alivyosema ndugu yangu Kim kwamba aliongea neno lilimponyoka, angelikuwa anakunywa pombe wangelisema kwamba si mapombe yale anayokunywa yale.
Word.
Lakini kwa sababu alikuwa yuko jinsi alivyo, wanamuona kila wakati na maji tu labda au na soda, ni ngumu kumzungumzia hilo, wanasema ni bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Yeah? Ni bahati mbaya limemtokea hiyo.
Kuna MC alichukua chupa ya maji.
La kwako lilikuwa zito sana Sheikh Kim.
Kuna MC
Lako zito.
I say, yani acha yani nilijisikia,
Hiyo ni mzigo.
huyu
yani unajua unajisikia kama vile umelegea.
Yeah.
Umemwagiwa maji.
kuna MC anachukua chupa ya maji anatia vile vitu vyetu vile, anakuwa mnamuona kama yuko na maji.
Ni kweli wapo.
Sisi kwa dereva tumetoka naye hapa mpaka Morogoro, tumekuwa anajua kabisa na chupa ya maji yale makubwa kabisa, tumekuja kushtukia yani ile
Kumbe anakula masinema.
Kadondoka.
mikumi mikumi ile Morogoro bado, yani gari inaanza kuyumba, afu hata mbele gari hamna chochote, watu wanamwambia wewe vipi, ikabidi atoke mgosi yule, mgosi wa kaya yule mwingine yule mnene, ikabidi akae kwenye gari yeye ndo anaanza kuendesha.
Anapoteza mwelekeo.
Wacha.
Yani ilikuwa hatari, afu tuko watu kibao kwa media, wasanii, hiyo issue nitakuhadisia baadaye tu noma. Ikabidi jamaa akamate yule jamaa nani dereva au mgosi ndio.
Bwana MC huyo?
Yani acha anapokuambia.
Okay.
Labda tu tupende kusema kitu kimoja Salama, kwamba tuwaombe Watanzania, tuwaombe wanafani wenzetu walioko nchi nzima wanataka kuwa wanafani.
Ndio. Na ambao wanataka kuwa wanafani.
Sherehe Arts Association tuko vizuri na tunapenda wajiunge na sisi, tuwe kitu kimoja.
Okay.
Wanasema mnapokuwa sauti moja ina nguvu kuliko sauti ya mtu mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninachopenda kuomba tu wajiunge Sherehe Arts. Tunaruhusu mtu kujiunga binafsi, sio lazima hata kwamba uko Mwanza lazima aanzishe tawi, hapana. Yeye mwenyewe anaweza akaomba na akatumiwa kwenye email yake fomu akajaza na kila kitu akatuma akaingiza kwenye akaunti ya chama na kila kitu. Kwa mimi nawaomba tu kwamba wanafani wenzetu ambao wako nje ya fani wajiunge Sherehe Arts Association. Sasa tunapenda tuwe pamoja, tunapenda tuwe na sauti moja, tunapenda tufanye vitu kwa pamoja, tu move kwa pamoja. Tuna mambo mengi, tuna SACCOS yetu pale tulishafungua.
Iko pale inakopesha wanachama pale unapokuwa na issue, labda unataka kununua muziki, unataka kununua viti, unataka kununua, inaitwa SACCOS.
Sasakos.
Tuna hivyo na tuna mambo mengi, tuna tour nyingi sana. Na kuambia tu sasa hivi tunapanga tunataka kwenda Johannesburg. Chama kizima.
Wacha.
Yes.
Yeah.
Kwenda kujifunza kupata mambo ya kule wenzetu wanafanyaje na nini na nini, na shughuli inaendelea kupangwa, tunaendelea kuwasiliana na watu huko kuona tunaweza tukapitia maeneo gani kwenda kufundishwa mambo mengi zaidi. Kwa haya yote ni mambo ambayo Sherehe Arts Association inapanga sasa. Kwa waje.
Na kwa safari.
Kuna movie moja inaitwa Wedding Ringer. Umeshawahi kuiona?
Hapana, labda unipe nikaiangalia afu nipate ku.
Takutafutia, sina haja ya kukupa. Unaweza ukaenda kuazima mkanda ukanunua barabarani.
Okay.
Anyway, ni ya mchekeshaji mmoja Marekani anaitwa Kevin Hart.
Ndio.
Yeah.
Huyu jamaa anakuwa, sikuhadithie sasa.
Ndio.
Lakini basically ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kuwasaidia watu ambao hawana marafiki wakati wa harusi.
Aha.
Sawa? Ehe, yani kama wewe Bwana Kimu unataka kuoa lakini huna rafiki hata
Mmoja.
Moja.
mmoja. Kwa hiyo yeye anakuja na yeye anajifanya yeye ndo rafiki yako, au sio? Anakujua sana. Kama ukitaka aje na rafiki zake pia atakuja nao, ili mradi kufanya siku yako ya harusi
Ifanye vizuri.
Iwe nzuri.
babu kubwa.
Vizuri ya.
Se?
Inabidi uiangalie.
Ah, hiyo nitaiangalia na ndio.
Inachekesha sana. Tuna ubao wetu pale.
Okay.
Kila mmoja anatakiwa tuandikie kitu ambacho kitafanya mtu akikisoma kimfungue mawazo, kimfurahishe, kimchekeshe ama kimfanyie chochote kile. Kwa hiyo mtatuandikia pale. Kila mtu ataandika kwa wakati wake, alafu sisi tukisoma tufarijike ama tujifunze jambo fulani.
Okay. Okay.
Lakini tunawatakia kila laheri. Nimefurahi kufahamu Eli, kila laheri.
Poa poa. Nashukuru bwana, nashukuru sana.
Kima,
Salama.
Nashukuru sana, asante sana.
asante sana. We una akili sana.
Poa
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Na endelea kufanya kazi yako vizuri.
Pamoja sana.
Chaki ziko pale.
Okay.
Ziko pale.
Kwenye ubao John.
Si hapa eh?
Yes. Asanteni sana.
Natumia hii sababu ya Yanga.
Haina neno. Poa poa, baki nao mzee.
Ah, mambo ya Yanga tena?
Bwana wewe.
Yeah.
Kiwazo gani mimi sasa hapo tena?
Lolote tu.
Hakuna mkate.
Wekea jina lako na saini.
Ah. Na.
Alafu simama kidogo hapo upige picha hapo.
Oh.
Tafuta ubao afu wote.
Do, kumbe.
Hii inaonekana inakuja kwenye simu baadaye.
Yeah.
Kwenye nani, kwenye record. Kwani anaandika hata kauli mbiu yetu.
Vyovyote vile. Kitu ambacho kinatoa ujumbe.
Okay.
Ah, okay. Okay.
Mimi nitakusaidia kufuta afu utaandika.
Mimi naruhusiwa kubeba.
Sawa tu.
Manjano.
Anafuta kama.
Nimekuelewa.
Ngoja nitumie chaki la
Angalia sidondoke hiyo.
Najua una vita na tambwe na ngoma.
Alafu itabidi mnipe namba zenu kwa sababu ya maharusi.
Ah, okay.
Tutapeana deal sometime. Tuna saluni, kwa hiyo saa nyingine mzee mkanipigia simu labda kuna harusi ambayo unahitaji mpambaji, sisi tunapamba. Au naweza nikapata harusi ambayo wanahitaji MC nikawapigia. Simama.
Na mwangalie kule, tunaona noma. Tunaona aibu. Sio na aibu, mtoto wa kiume, mwangalie mshikaji.
Shoga tulia.
Okay. Asanteni.
Fresh eh?
Saluni yenu nzuri.
Hey, Kim. Joe.
Kuna picha moja ya mwisho anapiga hapa, mtakuja mmoja mmoja kwanza.
Yeah. Okay. Yeah, okay.
Chini ya taa ile. Anaangalia, mtasimama hivi anaangalia.
Alafu nitapiga mkiwa wawili kwa pamoja. Piga pembeni, kuna naangalia huku na huku.
Unajitoa.
Alafu nitapiga wote wawili, ila tutaanza moja moja kwanza. Haya.
Kwa tunaingia tunafungua mlango.
Hapa hapa tusimame wote kuingia.